Hello, siku ya leo tutajifunza maneno mengine ambayo ni ya msingi sana kwa wewe kujua ili kuimprove vocabulary yako katika Kiingereza. Kwa hivyo, tunaanza neno la kwanza. Get rid. Get rid. Maana yake tupa. Mfano, get rid of that shirt. Get rid of that shirt. Tupa hilo shati. Neno linalofuata. By heart. By heart. Maana yake kukalili kwa kichwa. Kukalili kwa kichwa. Mfano, I know this song by heart. Naujua huu mwimbo kwa kichwa. Neno linalofuata. Keep out. Keep out. Maana yake usikaribie. Mfano, keep out, this area is bad. Usikaribie, hili eneo ni baya. Neno linalofuata. Keep away. Keep away. Maana yake weka mbali. Mfano, keep away from children. Weka mbali na watoto. Neno linalofuata. Take hold. Take hold. Maana yake shikilia. Maana yake shikilia. Mfano, take hold of me. Nishikilie. Neno linalofuata. From now on. From now on. Maana yake kuanzia sasa na kuendelea. Kuanzia sasa na kuendelea. Mfano, from now on don't laugh. Kuanzia sasa usicheke. Neno linalofuata. I was carried away. I was carried away. Nilipitiwa. Nilipitiwa. Neno linalofuata. Break out. Break out. Maana yake kusambaa. Mfano, COVID will break out. COVID itasambaa. Neno linalofuata. Feel sorry. Feel sorry. Maana yake kuonea huruma. Kuonea huruma. Mfano, I feel sorry for you. I feel sorry for you. Na kuonea wewe huruma. Neno linalofuata. Give up. Give up. Maana yake kata tamaa. Mfano, give up or go on. Kata tamaa au endelea. Na hayo ndio maneno niliyokuwa nimewaandalia leo, na hivyo nadhani utakuwa umefaidika. Tukutane tena katika kipindi kingine. Shamaliza.